Siku tatu ndio zilitutoa kwa Adam zikatuingiza kwa Kristo.
Iyi minsi itatu niyo yadukuye muri Adamu zikadushira muri Kristo.
Hizo siku tatu ndio ziliangamiza kizazi cha Adam.
Iyi minsi itatu
Na anasema nikasikia sauti ikiongea na mimi,
aravuze, numva ijwi rivugana nanje, mpindukiye
na nilipogeuka nikaona taa saba.
mbona igitereko c'amatabaza birindwi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na katikati ya hizo taa saba tumehubiria watu, tukawaambia kuhusu mahali wametoka.
Twigishije abantu, tubabwira ahantu bavuye
Na kila
buri cyumweru,
Jumapili tunawaambia wajihadhari na mahali wametoka.
tubabwira kwirinda cyane iyo bavuye.
Tunawaambia wachunge dhambi sana.
Umwana w'intama w'Imana
Aondoae dhambi za ulimwengu,
ukuraho ibyaha by'abari mu isi, ntabwo ari ibyaha by'abakristu.
sio dhambi za Wakristo. Unasikia?
Urabyumva?
Kama mtu angefanyika dhambi bila kutenda dhambi,
Niba umuntu yarabaye umunyabyaha atakoze ibyaha,
basi mimi nimefanyika mwenye haki.
bityo rero nanje
Fursa nzuri
ndashima ku bw'aya mahirwe Imana yaduhaye
na kutupatia nafasi kuja kutangaza Injili.
ni ukuduha umwanya kugira ngo tuvuge ubutumwa.
Mimi najua maswali mtabaki nayo mengi kabisa.
Ndazi ko musigarana ibibazo byinshi cyane,
Na shida ni sababu hatupeani muda mzuri wa kuhubiri. Tunapeana muda mzuri wa kuimba lakini si wa kuhubiri.
kuko dutanga umwanya mwiza wo kuririmba kuruta kubwiriza.
Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo.
Ico nico kibazo dufite.
Kuimba mtaimba, hata kesho mtaimba, hata kesho kutwa mtaimba, lakini kesho sitakuwa hapa.
Kuririmba mworirimba n'ejo mukaririmba n'ejo bundi, kuko ubutaha sinzaba ndaha.
Kesho kutwa sitakuwa hapa. Sasa mkinipata ni heri mnipatie muda mzuri wa kuhubiri, ni maswali yenu ni aji.
Mumbonye rero mugomba
Lakini mkinipea 30 minutes mtabaki na maswali tu. Si ni sawa? Lakini kuimba si mtaimba bado? Sawa tu. Amen. Hapana, tafsiri tu.
sawa.
Maana nikitumia Kiswahili iko wale ambao wataachwa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nashukuru mchungaji Gasore kutoka Marekani
Ndashimira umushumba Gasore kuva muri Amerika
kuweza kutupangia mkutano huu.
kuduha iki giterane.
Mungu akubariki sana.
Imana iguhe umugisha.
Na ningependa kuomba wachungaji pia ambao mko hapa,
Ndasaba n'abandi bashumba bari aha
labda tupange mkutano mwingine.
kugira ngo dutegure uwundi mukutano.
Mimi nitakuja na maswali nitajibu yote.
Jewe nzoza n'ibibazo byose nzabisubiza.
Maana leo ni kama fursa hakuna.
Uyu munsi ni nkaho tudafite ayo mahirwe.
So mkipanga nyingine muniite, nitakuja, nitakaa na nyinyi na maswali yote nitajibu jinsi mnavyotaka.
Nimusubira kumpamagara ubutaha nzaza nicarane namwe kandi nsubize ibibazo byose nk'uko mubishaka.
Lakini kwa leo hakuna hiyo nafasi.
Ariko none uwo mwanya ntawo dufite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sitachukua muda mwingi.
Ntabwo ndi bufate umwanya muremure,
Ningependa kuhubiri lakini nitahubiri kwa ufupi
ndigisha akanya gato,
na nitawacha mahali katikati.
ndaza kubasiga aho hantu hagati,
Na labda nitakuachia maswali mengi zaidi.
ndaza kugusigira ibibazo byinshi.
Amen.
Amen.
Nitakuachia maswali mengi zaidi, lakini Mungu atakusaidia.
Ndaza kugusigana ibibazo byinshi, ariko Imana iri buze kugufasha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu fungua nami Waibrania sura ya 9 mlango wa kwanza, mlango wa 9 mstari wa kwanza.
Abaheburayo igice ca 9 umurongo wa mbere.
Waibrania
Abaheburayo
mlango ni wa 9 na kuanzia mstari wa kwanza
igice ca 9 umurongo wa mbere
hadi mstari wa 6.
kugeza ku murongo wa 6.
Then verily the first covenant had also ordinances of divine service and a worldly sanctuary. For there was a tabernacle made, the first wherein was the candlestick and the table and the showbread, which is called the sanctuary. And after the second veil, the tabernacle which is called the holiest of all, which had the golden censer and the ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. And over it the cherubims of glory, shadowing the mercy seat, of which we cannot now speak particularly. Now when these things were thus ordained, the priest went always into the first tabernacle, accomplishing the service of God.
Isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera h'iyi si, kuko hariho ihema ribanzirizwamo ryarimo igitereko c'amatabaza n'ameza imitsima yateretseho imbere y'Imana, rikitwa ahera. Kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema hitwa ahera cyane. Aho harimo icotero cacuzwe mu izahabu n'isanduku y'isezerano yayagirijweho izahabu impande zose, irimo urwabya rw'izahabu rurimo manu, irimo na ya nkoni ya Aroni Yapfunditse uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano. Hejuru yaho hariho abakerubi b'icubahiro bateye igicucu intebe y'imbabazi, ariko ibyo ntitwakwirirwa tubirondora nonaha. Icyakora ibyo bimaze kwitegurirwa bityo, abatambyi binjiraga iminsi yose mu ihema ribanzirizwamo kugira ngo basohoze imirimo yabo. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mwandishi wa Ibrania anatuelezea kuhusu ile hema ambayo Musa alitengeneza.
Umwanditsi w'Abaheburayo atwereka ku bijanye n'ihema ryakozwe na Mose.
Maana mwandishi wa Ibrania anaandikia Waibrania, Wayahudi
Umwanditsi w'Abaheburayo arandikira Abayuda
ambao bado walikuwa wamebaki katika desturi za hekalu na kutoa madhabihu.
kuko bari bagifite imico yo mu rusengero no gutanga ibitambo.
Na anawaelezea jinsi Kristo alivyokamilisha hiyo kazi ya madhabahu, ya madhabihu hizo na ile ibada mpya ambayo imeingia katika Agano Jipya.
Noneho arabereka kuko umurimo w'ubutambyi n'ibitambo warangiye, ahubwo hinjiye undi murimo musha.
Kama kuna kitu leo kanisa halijaelewa,
Niba hari ikintu itorero ritarumva none,
kanisa halijawahi elewa Kristo alikuja kufanya nini.
itorero ntirirumva ese Kristo yaje gukora iki?
Tunahubiri kuhusu Elijah, tunahubiri kuhusu Musa, tunahubiri kuhusu Danieli, tunahubiri kuhusu Ezekiel na hao wengine wote tunahubiri juu yao.
Twigisha Eliya, twigisha Musa, twigisha Daniyeli, twigisha Ezekiyeli, n'aba bandi bose twigisha hejuru yabo, ariko ntabwo turasobanukirwa,
Lakini hatujaelewa ni kwa nini Mungu alituma Musa Misri
ntiturasobanukirwa impamvu Imana yatumye Mose mu Giputa.
na akamwambia enda ambia Farao
Aramubwira ngo genda ubwire Farawo arekure ubwoko bwanje bagende urugendo rw'iminsi itatu.
aachilie watu wangu waende kwa safari ya siku tatu. Aliomba Farao, ambia Farao aachilie watu wangu waende safari ya siku ngapi? Siku tatu.
Abwira Farawo ngo ureke ubwoko bwanje bugende urugendo rw'iminsi itatu.
Hakuomba siku nyingi.
Ntabwo yasabye iminsi myinshi, ntabwo yababwiye ngo bareke bagende ukwezi, urugendo rw'iminsi itatu.
Hakusema waachilie waende mwezi moja. Safari ya siku tatu. Hiyo safari ya siku tatu mpaka leo watu wengi hawaelewi ni safari gani hiyo.
Urugendo rw'iminsi itatu kugeza none abantu ntibarumva n'urugendo nyabaki.
Lakini walipotoka Misri hawakwenda siku tatu, walienda kuenda kabisa.
Ariko bavuye Misiri ntabwo bigeze bagenda iminsi itatu, baragiye rwose biratinda.
Hizo siku tatu ambazo Mungu alimwambia Musa
Iyo minsi itatu, iyo minsi itatu Imana yabwiye Mose agende abwire Farawo abareke iminsi itatu.
aende aulize Farao siku tatu, ni siku gani hizo tatu?
Izo minsi itatu ni iyihe?
Hizo siku tatu, hizo siku tatu ndio zile siku tatu ambazo Yona
Iyo minsi itatu niyo minsi itatu, niyo minsi itatu Yona,
alikuwa kwenye tumbo la samaki.
niyo minsi itatu Yona yamaze mu nda y'urufi.
Hizo siku tatu ndio siku tatu ambazo Yesu alizikwa na akafufuka.
Iyo minsi itatu niyo minsi itatu Yesu yahambwe arazuka.
Hiyo ndio injili kabisa.
Ubwo nibwo butumwa,
Hakuna injili ambayo inashinda hizo siku tatu.
nta butumwa burenze iminsi itatu, kuko iyi minsi itatu
Maana hizo siku tatu ndio ziligeuza historia ya binadamu.
niyo yahinduye amateka y'inyoko muntu.
Hizo siku tatu ndio zilitutoa kwa Adam zikatuingiza kwa Kristo.
Iyi minsi itatu niyo yadukuye muri Adamu zikadushira muri Kristo.
Hizo siku tatu ndio ziliangamiza kizazi cha Adam kabisa.
Iyi minsi itatu niyo yasenye urubyaro rwa Adamu burundu.
Hizo siku tatu ndio zilikuwa mwanzo mpya wa binadamu.
Iyi minsi itatu niyo yari intangiriro nsha y'inyoko muntu.
Hizo ndio zilikuwa kuzaliwa upya kwa uumbaji upya.
Niko kwari ukuvuka gusha no kuremwa gusha.
Aliomba siku tatu.
Yasabye iminsi itatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia hata ile hema yenye Musa alitengeneza,
Urebye n'ihema Mose yubatse
hiyo hema ilikuwa na sehemu tatu.
ryari rifite ibice bitatu.
Ilikuwa ni the outer court,
Hari hanze y'urugo,
ilikuwa na mahali patakatifu na mahali patakatifu kabisa.
hari ahera n'ahera hahera.
Amen.
Amen.
Ukiangalia sherehe ambazo Musa aliwapatia, sherehe ambazo Musa alipatia Wayahudi,
Ya urareba ibirori Mose yahaye Abayuda, byari ibirori bitatu.
ilikuwa ni sherehe tatu. Ilikuwa ni sherehe ya Passover, ilikuwa sherehe ya Pentecost, na ilikuwa sherehe ile ya hema.
Byari ibirori bya Pasika, ibirori bya Pentekoste n'ibirori by'ihema.
Siku tatu.
Iminsi itatu.
Maana siku tatu hizo ndio zimeshikilia historia ya binadamu wote.
Iyi minsi itatu nibyo bigize amateka y'umuntu wese.
Mahali nimesoma hapo, mwandishi anaongea kuhusu ile hema ambayo Musa aliambiwa atengeneze.
Aha nasomye Umwanditsi aravuga iby'iri hema Mose yabwiwe gukora.
Hiyo hema ilikuwa na sehemu tatu.
Iri hema ryari rifite ibice bitatu,
Lakini katika maandishi tumesoma hapo,
ariko mu byanditswe twasomye
kuna sehemu moja ambayo mwandishi hajagusia hata kidogo,
hari igice kimwe umwanditsi atigeze avugaho namba,
na amewacha makusudi.
kandi yaretse kubw'impamvu.
Kumbuka anaandikia Wayahudi,
Ibuka kuko ahabwira Abayuda, ntabwo ari kubwira Abanyamurenge, arabwira Abayuda
aandiki Banyamulenge, anaandikia Wayahudi ambao wanaelewa hiyo hekalu ilikuwa namna gani.
bumva neza uko urwo rusengero cyangwa iryo hema ryari riteye.
Kwa hivyo anakosea sana
Akoze amakosa manini
kwa kuacha sehemu moja ile ya kwanza
kureka iki gice cya mbere,
ambayo ilikuwa na ile madhabahu ya sadaka za kuchoma
ahari imeza bashiragaho isadaka yo kotswa,
na ilikuwa na ile beseni ya kunawa,
kandi hariho n'ibase yo igikarabiro, ntiyigeze ahavuga.
hajagusia hata kidogo. Alafu anawaambia hii ndio ile ambayo Musa aliambiwa atengeneze,
Noneho aza kubabwira, iri ni ryo Mose yabwiwe gukora.
na amewacha hiyo sehemu ya kwanza nje.
Yaretse urugo rwo hanze.
Mbona anawacha sehemu ya kwanza nje?
Kubera iki yaretse urugo rwo hanze?
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka Wayahudi waamini
Kandi ashaka ko Abayuda bizera,
kwamba hii ndio ile Musa aliambiwa atengeneze.
ashaka ko bizera neza kuko ari ryo hema Mose yabwiwe gukora.
Mbona anawacha sehemu ile ya kwanza nje?
Kubera iki yasize uru rugo rwo hanze?
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana katika ili agano ambalo leo tuko ndani,
Kubera ko iri sezerano turimo none,
ile sehemu ya nje kazi yake iliisha.
urugo rwo hanze umurimo wawo warashize.
Amen.
Amen.
Kazi yake iliisha.
Umurimo waho warashize.
Na ukitaka ujue kazi yake iliisha,
Nushaka kumva uburyo ako kazi kashize,
tuone Yohana anasema nini alipomwona Yesu katika kitabu cha Ufunuo.
Yohana aravuga iki umunsi abona Yesu mu gitabo cy'Ibyahishuwe?
Hebu fungua na mimi Ufunuo
Fungura igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya mbere
mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 12 na 13.
umusitari wa 12 13.
Tuone Yohana aliona nini.
Ya turebe icyo Yohana yabonye. Sura ya kwanza
And I turned to see the voice that spoke with me. Mstari wa 12. And I turned to see the voice that spoke with me. And being turned, I saw 7 golden candlesticks. And in the midst of the 7 candlesticks, one like unto the Son of Man, clothed with a garment down to the foot, and girt about the paps with a golden girdle.
ya 1:12.
Na 13.
Nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye, mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu, kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Amen.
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 Yohana akiwa kwa kisiwa cha Patmos
Yohana ari ku kirwa cya Patimo
akaona ufunuo
aza kugira iyerekwa
baada ya Yesu kukufa na kufufuka na kupaa mbinguni.
nyuma ya Yesu yo gupfa no kuzuka no kuja mu ijuru.
Miaka kama 40 baada ya hayo
Imyaka 40 nyuma y'uko Yesu asubiye mu ijuru, aza kubona ihishurirwa, abona Kristo.
akaona ufunuo na akamwona Kristo, na anasema nikasikia sauti ikiongea na mimi,
Aravuze, numva ijwi rivugana nanje, mpindukiye
na nilipogeuka nikaona taa 7.
mbona igitereko cy'amatabaza birindwi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na katikati ya hizo taa 7
Kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza birindwi
nikamwona mtu kama mwana wa Adamu,
mbona umwana w'umuntu
amevaa mavazi mpaka kwenye miguu yake
yari yambaye ibishura byika ku birenge
na amejifunga mshipi wa dhahabu.
kandi akenyeye umukaba w'izahabu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alimwona Kristo.
Yabonye Kristo.
Alimwona Kristo wapi?
Yabonye Kristo he?
Amesimama katikati ya taa 7.
Yamubonye hagati y'igitereko cy'amatabaza arindwi.
Kama we ni msomi wa Biblia, utakumbuka ya kwamba wakati Musa aliunda ile hema ya kukutana,
Niba usoma Bibiliya uribuka Mose ubwo yakoraga ririya hema,
ile taa, hiyo taa ambayo ilikuwa na vichwa visaba,
aya matabaza, iri tabaza ryari rifite imitwe irindwi, ntabwo ryari hanze y'urugo rw'ihema, ryari he?
haikuwa pale nje in the outer court. Ilikuwa wapi? Ilikuwa mahali patakatifu.
Yari ahera,
Ilikuwa in the holy place.
yari ahera.
Amen.
Amen.
Na hapo ndio huyu mwandishi wa Ufunuo anamwona Kristo Amesimama katikati ya hizo taa.
Aho ngaho rero niho umwanditsi w'igitabo cy'Ibyahishuwe avuga yabonye Kristo ahagaze.
Manake ni kwamba Kristo ako mahali patakatifu,
Ni ukuvuga ngo Kristo arahera,
sio pale nje kwa outer court.
ntabwo ari hanze y'urugo.
Amen.
Amen.
Hebu tusome tena Ufunuo huo mlango wa kwanza huo mstari wa 20.
Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 20.
Inasema, the mystery of the seven stars which thou sawest in the right hand, and the seven golden candlestick. The seven stars are the angels of the seven churches, and the seven candlestick which thou sawest are the seven churches.
N'ubwiru bw'inyenyeri indwi izo umbonanye mu kuboko kwanje kw'iburyo n'iby'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu. Dore izo nyenyeri indwi zo mu bamarayika b'ayo matorero arindwi, naho ibitereko by'amatabaza birindwi n'ibyo matorero arindwi.
Akamwambia, zile taa saba ulizoziona.
Aramubwira, aya matara arindwi wabonye,
Usa ni Yesu anasema. Yesu anaongea.
Yesu niwe uriho uvuga, abwira Yohana, aya matabaza arindwi wabonye, aya ni amatorero arindwi.
Anamwambia Yohana, hizo taa saba umeona, hizo ni makanisa saba. Yaani kanisa haiko tena in the outer court.
Itorero ntabwo riri hanze y'urugo mu ihema.
Kanisa imeshahamishwa, iko in the holy place.
Ni ukuvuga ngo itorero, ikanisa ryarimuwe rirahera.
Kwa hivyo wewe ukibaki na doctrine ya kutubu dhambi na dhambi na dhambi, bado ulibaki huko nyuma, uliwachwa.
Nusigarana rero ya doctrine yo kwirega ibyaha n'ibyaha, warasigaye uri inyuma y'urugo.
Ile kazi ya outer court ilimalizwa.
Ni
Yesu alisema imeisha.
ukuvuga ngo umurimo wo hanze y'urugo wararangiye. Yesu yaravuze ngo birarangiye.
Unasikia hiyo?
Urabyumva ibyo?
Wakati Yesu alisema it is finished,
Igihe Yesu yavuze ngo birarangiye, yarangije ibyakorerwaga hanze y'urugo mu ihema.
alimaliza hiyo outer court. Ndio maana mwandishi wa Ibrania hata hahitaji,
Niyo mpamvu umwanditsi w'Abaheburayo ntabwo yigera avuga hanze y'urugo rw'ihema, kuko itorero ryimuwe ryavuye iriya, noneho rirahera.
maana kanisa imeshahamishwa, imetoka kule, sasa iko mahali patakatifu. Umekamata hiyo?
Ico muracumvise?
Ile huduma ya kule nje, hiyo huduma ilimalizwa na msalaba.
Wa murimo wo hanze y'ihema, uriya murimo warangijwe n'umusaraba.
Ndio maana leo hatuchinji kondoo tena,
Niyo mpamvu uyu munsi tutagishinja intama,
maana mwanakondoo wa Mungu alishachinjwa.
kuko umwana w'intama w'Imana yarangije gushinjwa.
Na Yohana alipomuona Yesu
Yohana abonye Yesu,
katika Yohana mlango wa kwanza
Yohana igice cya mbere
na mstari wa 29,
umurongo wa 29,
akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu.
aravuga ngo dore nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi.
Sio dhambi za Wakristo.
Ntabwo ari ibyaha by'abakristu.
Unasikia?
Urabyumva?
Hakuja kuchukua dhambi za Wakristo,
Ntabwo yaje gutwara kwishira ibyaha by'abakristo,
alikuja kuondoa dhambi za ulimwengu.
ahubwo yaje gukuraho ibyaha by'abari mu isi.
Na ndio maana siku ya leo kuna maovu mengi sana.
Niyo mpamvu none hari ibibi byinshi,
Kuna mataifa ambayo yamejaa maovu mengi hata kuliko Sodoma,
hari amahanga akora ibibi kuruta Sodoma,
lakini leo hatuoni zikichomwa.
ariko ntabwo tubona hasha.
Kuna watu waovu zaidi leo,
Hari abantu babi none cyane,
hatuoni moto ukishuka kutoka mbinguni kuwachoma,
ntabwo tubona umuriro w'ururu kuva mu ijuru ngo batwike, kuko umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'isi yarahishuwe.
sababu mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu alishafunuliwa. Na alipofunuliwa, hiyo ndio kazi aliyoifanya.
Amaze guhishurwa, ako niko kazi yakoze.
Na ndio maana mwandishi wa Ibrania hatuambii kuhusu the outer court.
Niyo mpamvu umwanditsi w'Abaheburayo ntabwo atubwira hanze y'urugo rw'ihema.
Unashika hiyo?
Icyo muracumva?
That is simple mathematics.
Iyo ni imibare yoroshe.
Ukiona haitajwi
Nubona hatavugwa nuko hatagihari.
ni sababu haipo. Amen.
Amen.
Na kama haiko kwa akili ya Mungu,
Niba hatakiriho mu bitekerezo by'Imana, ni ukuvuga ngo ntahahari.
basi haipo. Utajiwekea kwa akili yako, lakini ujue kwa akili ya Mungu haipo.
Ibyo nibyo wishira mu bitekerezo byawe, ariko mu bitekerezo by'Imana ntahariho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua ukweli, ukweli hauhitaji kura.
Muzi ukuri? Ukuri ntabwo gusaba amatora.
Hata nyote mseme hiyo ni uongo. Hata mseme hiyo ni uongo,
Niyo mwavuga ngo ni ikinyoma,
haitageuka iwe uongo.
ntabwo bishobora guhinduka ikinyoma.
Ukweli haihitaji support ya majority.
Ni ukuvuga ngo ukuri ntigushaka amajwi y'imbaga nyamwinshi.
Unasikia? Ukweli haihitaji kura ya wengi.
Ni ukuvuga ngo ukuri ntigusaba majorite.
Amen.
Amen.
Ukweli utabaki kuwa ukweli hata kama ni mtu mmoja amebaki nayo.
Ukuri kuzakomeza kuba ukuri niyo kwavuga umuntu umwe.
Na hata ukikataa kuamini ukweli,
Niyo mwakwanga kwemera ukuri, ntabwo byahindura ukuri kinyoma.
haitabadilisha huo ukweli ukuwe uongo. 1 plus 1 ni 2.
Rimwe guteranya rimwe ni kabiri.
Ilikuwa 2 kabla babu yako azaliwe.
Byabaye kabiri mbere yuko sogokuru wawe avuka.
Ilikuwa 2 wakati mama yako alishika mimba yako.
Byabaye kabiri igihe bagutwise.
Wakati ulizaliwa ilikuwa bado 2.
Igihe uvutse byari kabiri.
Hata kabla uanze shule ilikuwa bado ngapi?
Na mbere yuko utangira ishuri ni kabiri.
Wakati ulienda shule ukafundishwa 1 plus 1 ni 2.
Umaze kwigishwa rimwe guteranya kabiri,
Ukagundua, oh, kweli ni 2.
uza gusobanukirwa buryo bwose ni kabiri.
Haijawahi kuibadilisha.
Ntabwo byigeze bihinduka.
Uwe unaiamini ama huiamini, haitabadilika.
Wabyemera utabyemera ntibihinduka.
Sasa kutokuamini kwako
Kutizera kwawe ntabwo bishobora guhindura ukuri.
hakuwezi kubadilisha ukweli. Ni wewe ndio utaumia, utabaki kwa giza, lakini ukweli utabaki ukweli.
Ni wowe bizagiraho ingaruka mbi, uzaguma mu mwijima, ariko ukuri kuzaguma ari ukuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Hebu fungua nami Waibrania
Reba Abaheburayo.
12
Abaheburayo 12
kuanzia mstari wa 22.
22.
Na hii ni Biblia yako.
Iyo ni Bibiliya yawe.
Inasema hivi:
Iravuga itya.
But you are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect, and to Jesus the mediator of a better covenant, of a new covenant, and to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel.
20, 22 up to 20 what?
22 Up to 24.
Ya, ahubwo mwegereye umusozi wa Siyoni n'ururembo rw'Imana ihoraho, ari rwo Yerusalemu yo mu ijuru, kandi mwegereye iteraniro ry'abamarayika batabarika n'itorero ry'abana b'imfura banditswe mu ijuru, mwegereye n'Imana umucamanza wa bose n'imyuka y'abakiranutsi batunganijwe rwose, mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano risha, mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha ya Abeli. Amen.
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 Biblia inasema mumekuja, sio mtakuja.
Bibiliya iravuze mwaraje, ntabwo ari muzoza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengi wamekaa hapa wanangojea siku moja watakuja.
Hari benshi bicaye aha bategereje ko umunsi umwe bazaza.
Unasikia?
Urabyumva?
Inasema mmekuja.
Bibiliya iravuze ngo mwaraje.
Sijui ya Banyamulenge inasema aje? Inasema hivyo pia. Inasema mmekuja.
Ya.
Haisemi mtakuja.
Ya.
Sasa nyinyi ambao mnahubiri mtakuja, mtafika lini huko?
Mwe mwigisha ngo muzoza, muzoshika ryari?
Mtafika lini?
Muzoshika ryari?
Biblia inasema tayari tumekuja.
Bibiliya yavuze ngo twaraje, twegerejwe umusozi Sayuni,
Mmekuja mlima Zayuni. Mmekuja kwa mji wa Mungu aishie.
twaje ku mugwa w'Imana ihoraho,
Mmekuja kwa Yerusalemu ya mbingu.
twegerejwe Yerusalemu yo mu ijuru.
Sio ati mtakuja.
Ntabwo ari tuzoza, ahubwo kera dutuye aho, aho ni ho dutuye.
Tayari tunaishi hapo. Hapo ndio tumekuja tunakaa. Haisemi mtakuja, inasema mmekuja.
Ntabwo bivuga ngo muzaza, ahubwo biravuga ngo mwaraje.
Sasa ni wewe ugundue uko wapi.
Ni wowe rero kubitahura gusa.
Unajua ile makosa kubwa tumefanya kama wachungaji na kama viongozi,
Amakosa twakoze nk'abayobozi cyangwa abashumba, twigishije abantu,
tumehubiria watu tukawaambia kuhusu mahali wametoka.
tubabwira ahantu bavuye
Na kila
buri cyumweru,
Jumapili tunawaambia wajihadhari na mahali wametoka.
tubabwira kwirinda cyane iyo bavuye, tukababwira ngo birinde icyaha cyane kuko bashobora gusubira iyo bavuye,
Tunawaambia wachunge dhambi sana, maana wanaweza rudi mahali walitoka. Tunawahubiria kuhusu mahali walitoka,
tukabigisha iyo bavuye,
lakini hatujawaambia ni wapi wamekuja.
ariko ntiturababwira aho baje,
Hatujawaambia wako wapi.
ntimurakababwira aho bari, ntimurakababwira aho batuye,
Hatujawaambia wanaishi wapi. Hatujawaambia wako na nini.
ntiturababwira n'icyo bafite, ntiturababwira icyo bahawe.
Hatujawaambia wamepokea nini. Maana mtu akijua mahali amekuja na akijua kile amepokea, tamaa ya huko nyuma inapotea.
Umuntu amenya aho yaje akamenya n'icyo yakiriye, ibyifuzo byiri inyuma birashira.
Shida si kuambia maisha yao ya kitambo.
Ikibazo si ukubabwira ubuzima bwabo bwo kahise, ibyo barabizi, bazi iyo bari bari, bazi n'ibibazo bari bafite, ariko nturababwira aho bari.
Tayari wanajua hiyo. Wanajua mahali walikuwa. Wanajua ile shida walikuwa ndani yake. Lakini haujawaambia wako wapi. Na ndio huyu mwandishi anatuambia sasa.
Nibyo rero umwanditsi atubwira hano,
Anatufungua macho tuone tumekuja tuko wapi. Tumekuja tuko wapi?
aratubwira twaraje turi he?
Amen.
Amen.
Yerusalemu iliyo mbinguni.
Yerusalemu yo mu ijuru, aho ni ho twaje.
Hapo ndo tumekuja. Paulo anasema maisha yetu yamefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu.
Paulo aravuga ubuzima bwacu bwahishwe muri Kristo mu Mana.
Anasema wakati Kristo alipofufuliwa, tulifufuliwa na yeye na tukaketishwa katika ulimwengu wa kiroho.
Aravuga ngo igihe Kristo yazutse twazukanye nawe, twicazanya nawe mu isi y'umwuka, twicaranye na Kristo.
Tumeketi pamoja na Kristo. Mahali Kristo yuko, hapo ndio tumeketi.
Aho Kristo ari aho ni ho twicaye.
Kama hapo ndio mbinguni, basi tayari tumeingia.
Niba hariho mu ijuru, ni ukuvuga ngo twarangije kugerayo.
Amen.
Amen.
Kama Kristo amekaa mbinguni na tumekaa na yeye, tumekaa wapi?
Niba Kristo atuye mu ijuru, twicaranye nawe. Twicaye he?
Tumeketi wapi?
Ese twicaye he?
Sasa ikiwa tumeketi mbinguni, kule mbinguni bado kuna injili ya dhambi.
Niba twicaye mu ijuru,
Kule mbinguni bado kuna injili ya dhambi.
ese niba twicaye mu ijuru, mu ijuru hari ubutumwa bw'ibyaha?
Unataka kuniambia pia mbinguni kuna altar mahali watu waenda kutubu dhambi?
Uragira ngo umbwire ko mu ijuru hari ahantu abantu baja kwihana ibyaha?
Mimi nimesikia katika desturi zenu nyingi
Jewe numvise mu mico yanyu myinshi,
kuna wachungaji ambao hao ndio makuhani wakuu,
ni ukuvuga ngo hari abashumba muri mwe nibo batambyi bakuru,
ambao mpaka mwende mtubu dhambi kwao.
ngo muza muja kwirega ibyaha iwabo.
Hao wanaishi siku za Musa, wanaishi agano tofauti na ambalo leo liko.
Abo batuye mu bihe bya Mose, batuye n'isezerano ritandukanye n'iryo turimo.
Unasikia?
Murabyumva?
Hawaishi kwa agano jipya, wanaishi agano lile lingine.
Ntabwo batuye mu isezerano risha, batuye mu isezerano rindi.
Ati wao ndio wanakaa chini, unakuja kwao, unaanza kuongea kuhusu dhambi zako.
Abo ngo nibo bicara, mukaza imbere yabo, mukaza kuvuga ibyaha byanyu.
Dhambi ambazo Mungu amesema kwamba sitakumbuka dhambi zenu na hatia zenu.
Ibyaha Imana yavuze, Imana yavuze ko ntazongera kwibuka ibyaha byanyu ukundi.
Ni kwa nini?
Ni ukubera iki?
Maana Kristo alibeba hizo dhambi.
Kuko Kristo yikoreye ibyo byaha.
Kristo hakubeba dhambi zake.
Kristo ntabwo yikoreye ibyaha bye.
Kristo hakuwa na dhambi.
Kristo ntiyigeze, nta byaha.
Na kama kuna dhambi alibeba, ilikuwa ni dhambi yangu.
Niba hari ibyaha yatwaye, ni ibyaha byanje.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Kristo alikufa hata kabla sijazaliwa.
Kandi Kristo yapfuye ntaravuka.
Maanake ni kwamba alibeba dhambi zangu hata kabla nitende hiyo dhambi.
Bivuga ko yatwaye ibyaha byanje ntaranabikora. Abakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 11.
Mlango wa 5 na mstari wa 21. Wacha nisome hii alafu nikae chini. For he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him.
Abakorinto wa pili sura ya mstari ya
5 mstari wa 21. Amen.
kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Amen.
Amemfanya yeye ambaye hakujua dhambi akamfanya kuwa dhambi.
Yahinduye we utarigeze amenya icyaha, amuhindura kuba icyaha.
Nyote mnakubali Kristu hakuwahi fanya dhambi, si ni kweli?
Mwese mwemera ko Kristo atakoze icyaha.
Sasa kama mtu angefanyika dhambi bila kufanya dhambi,
Niba umuntu yarahindutse icyaha atarakoze icyaha,
niambie kuna uwezekano gani hapo?
mumbwire, ese ibyo bishoboka gute?
Mtu afanyike dhambi bila tendo la dhambi.
Umuntu ahinduka icyaha nta gikorwa na kimwe cy'icyaha yakoze.
He made him to be sin who knew no sin.
Yamuhinduye kuba icyaha utarigeze kumenya icyaha.
Akafanyika kuwa dhambi bila kutenda dhambi.
Yahindutse kuba icyaha atakoze icyaha.
Amen.
Amen.
Kama Kristo angefanyika kuwa dhambi bila kutenda dhambi,
Niba Kristo yarahindutse kuba icyaha atakoze icyaha,
basi inamaanisha pia
biravuga ibyo bisobanuye ko nje nawe
mimi na wewe tunaweza fanyika wenye haki
twoba abakiranutsi tutakoze igikorwa cyo gukiranuka.
bila tendo la haki. Umeshika hiyo?
Icyo muracumvise?
Kama mtu angekuwa mwenye dhambi bila tendo la dhambi,
Niba Imana Kristo yarabaye mutu,
kama mtu angefanyika dhambi bila kutenda dhambi,
niba umuntu yarabaye umunyabyaha atakoze ibyaha,
basi mimi nimefanyika mwenye haki wa Mungu bila kutenda tendo la haki.
bityo rero nanje nahindutse umukiranutsi w'Imana ndakoze igikorwa na kimwe cyo gukiranuka.
Na Mungu awabariki.
Imana ibafashe.